Namo mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, tumefika sehemu ambayo watu wengi wanajiuliza maswali mengi kichwani mwao, na kuna wakati hawapati majibu, na kuna wakati wanajiuliza inakuwaje unakaa na simba kama hivi nyuma, wananisikiliza napiga interview yangu kali na hawana maneno. Tuko eneo la Sanya Juu mkoani Kilimanjaro, sehemu inayoitwa SEVALWILD. Na hii sehemu bwana ni maalum bwana, kuna simba, kuna twiga, na kama tulivyoona mastaa wengi kama Harmonize na Kajala, Nandy na Billnass, Gladi, Linah, watu wengi wameshafika sehemu hii kuja kujionea wenyewe kwa macho. Tunaona kisha twiga wakipiga picha mbalimbali na simba hao hapa nyuma. Basi tuko hapa na tutaenda kuzungumza na muhusika wa hapa, yeye atatueleza kinagaubaga inakuwaje basi simba wako marafiki zetu, maana wengi wao wanajuaga simba bwana ni maadui siku zote, ambao watu wameweza kusababisha mchongo mzima wa safari hii ni Crazy Fish Restaurant, wako pale Matemwe kusini mwa Zanzibar, ambapo wametufanyia mambo makubwa. Tumeweza kufika na tumeweza kuwafikia hii sehemu kama mnavyoona hapa. Asante sana Crazy Fish, sehemu ambayo unaweza uka
Tulia, usiwe na wasiwasi.
Jesus.
Umepata itozo. Mimi naitwa Fahad Nasor Mahmud, ndo manager hapa SEVALWILD. Yeah, SEVALWILD ni zoo lakini pia ni lodge. Zoo kwa maana ni open zoo, wanyama wako free, wanyama wanazunguka kwenye mazingira ambayo yapo hapa ndani. Lakini mbali na hapo kuna wanyama ambao wanakula majani, wao tumewekea uzio wao na hatujawaachia huru kwa sababu ingekuwa ni riadha kule nje, lakini wanakula majani wako lakini twiga hawa nao wako na maisha zao tofauti. Kwa hiyo ni simba peke yake ambayo tumemweka kwenye keji, lakini mbali na kumweka kwenye keji pia bado ni rafiki, tumemfundisha kuwa rafiki. Na wanyama wetu wote ambao tunao hapa ndani ni marafiki, tumewafunza kuwa marafiki ndani.
Watu wengi wanakuwa wanajiuliza hili swala la simba, maana simba sio mtu wa mchezo mchezo. Simba ni mnyama kwa kweli anayeogopeka mahali pote na anaonekana ni mnyama mkubwa hata kwenye mbuga. Sasa hawa imekuwaje wameweza kuwa marafiki mpaka tunakuja hivyo wenyewe wanatamani kucheza na sisi? Hii ifanyaje?
Okay, hili si swala geni, ni swala geni unaweza tusema kwa Tanzania, lakini kwenye nchi za wenzetu kwa South Africa, nchi za Kiarabu nyingi na baadhi ya nchi za Kiafrika pia, wao wanaishi na hawa cats nyumbani kwao, wanaishi nao kwenye manyumba yao. Kuna tiger, kuna simba na kuna liger. Liger inakuwa ni mchanganyiko hapa katikati, kuna simba, tiger, lakini ni mnyama mmoja mkubwa sana. Wao wenzetu wanaishi nao, wamewafunza, na sisi pia tumechukua experience hiyo ambayo wao wanayo na sisi tunaileta hapa ndani, tunaweza hawa simba, na mpaka sasa hivi tunaweza kuona hawa ni simba kweli simba. Mpaka sasa hivi ni marafiki, hawajazuru mtu yoyote na wala hawana tabu na mtu yoyote.
Tangu umeanza kuwafuga mpaka wamefika hapa na kuwaelekeza mbinu mbalimbali za kuishi na binadamu, hawajawahi kuleta athari kwa mtu yoyote.
Hawajawahi kuleta athari kwa mtu yoyote, athari aina yoyote ile. Na athari labda ambayo inaweza ikatokea ni kwenye mchezo, na ambako sisi pia kwa upande wa wateja haturuhusu kucheza na simba, lakini sisi tunaweza tukacheza na hawa simba. Simba kati anacheza ama kati yoyote, hata wale nyau ambao tunawafuga nyumbani tulikuwa tunacheza nao, mara nyingi huwa wanapenda kutoa kucha, saa nyingine anatoa meno, mdomo, ile anajifanya kama anataka kung'ata, lakini hamaanishi anakung'ata, ni anacheza muda huo. Ama mbali na hapo, unaweza kumuona yuko anacheza na magogo ama yuko anacheza na vijiti, akawa anavingatangata kama anaviparua, lakini hamaanishi kwamba anafanya vile, yeye yupo kwenye mchezo. Kwa hiyo wakati tunacheza nao huwa wanatoa kucha, wanatoa meno, lakini wanacheza kawaida. Sasa mteja kama mteja, kwa sababu hafahamu, wakati anatikisika kutaka kuondoa mkono ama kutaka kufanya chochote, sasa na yeye ndo anakoleza ile kucha. Kwa hiyo mwisho siku anaweza akakuparua, lakini si kwamba alikuwa na nia ya kukuparua, anacheza. Kwa hiyo kwa wateja tunakutengenezea tu position ya kukaa naye karibu, unapiga picha, lakini wakati huo huo tuna maguide ambao ni wataalamu ambao wamekaa na hawa simba kwa miaka mingi sana, si simba hawa lakini huko tulikotoa. Kwa hiyo wao wako hapa specifically kwa kuhakikisha usalama wa wateja na usalama pia wa hawa simba uko salama na wateja wengine.
Tumeona mastaa wakubwa kama Harmonize na bibi wake Kajala, tukamwona Nandy pamoja na mumewe Billnass walikuwa hapa. Hii kwetu ni kitu gani? Wa namna
Ni jambo zuri, ni jambo zuri unapoanzisha product mpya kama hii na ikapokelewa vizuri. Naweza nikasema kwa ujumla jamii wa Tanzania kwa ujumla wamepokea vizuri, lakini mbali na hapo Wenzetu wageni wa katika nchi mbalimbali pia wamelipokea hili jambo kwa uzuri zaidi, lakini inakuja kuwa zuri zaidi inapopokelewa na mastaa, watu maarufu kama hawa, kwa sababu watu maarufu kama hawa wanatupeleka mbali zaidi, kwa sababu mtu mmoja unaweza kukuta na followers zaidi ya milioni 6, milioni 12. Kwa hiyo watu wote hawa ambao wamewafollow wakiona sehemu walokwenda, vitu ambavyo wamevifanya, na wao pia wanatamani kuja sehemu kama hizi.
Tena kuongeza wanyama wengine kwa siku zinavyozidi kwenda, kama mlivyosema mna miezi 5, takriban miezi 3.
Yes, mpango wa kuongeza wanyama upo na tunataka kutumia opportunity hii. Unajua kuna kitu kinaitwa endangered animal, wanyama ambao wanapotea. Wenzetu wa TAWA na TAWIRI wanafahamu kuna wanyama ambao wamewekwa kwenye index 1. Sasa hivi wote tunashuhudia kwamba kifaru imekuwa ni muhimu sana, ni mnyama muhimu sana. Ni mnyama ambaye asingewekewa ulinzi, asingewekewa sheria alizowekewa, angepotea kabisa. Lakini wengi tunamjua tu nani ya kifaru peke yake, lakini hapana, kuna mnyama kama duma pia anapotea. Lakini ukienda kwenye wanyama wengine, kwa mfano kuna lesser kudu, kuna greater kudu, na wako aina nyingine ya swala ambao wanaenda wanapotea siku mpaka siku. Kwa hiyo tunataka tuwaongeze wanyama kama hawa, tuwabreed, na huenda wakiwa wengi zaidi tukawarudisha katika mazingira yao ya kawaida. Lakini badala ya kuwaacha wanyama kule, kwa sababu kule kuna watu wanawawinda, kuna wanyama pia wanawawinda, kwa hiyo wanazidi kupotea. Wanataka kutumia fursa hii kuwatafuta wale wanyama ambao ni endangered animal, wanyama ambao wanapotea, tuwaweke hapa ndani, tuwazalishe hapa ndani wawe wengi, na huko tunapokwenda mbele kuna mazuu na kuna kurudisha pia porini, watachukuliwa pelekwe kwenye mazuu mengine, watachukuliwa warudishwe kwenye vivutio vingine vya asili.
Sasa kwa upande sasa tuje kwa upande wa serikali, nini wananufaika kupitia hili?
Kupitia na uwekezaji uliofanywa hapa SEVALWILD kuna manufaa mengi sana. Kwanza nataka niwaambie Watanzania wajivunie na hii project, kwa sababu hii project tumeianzisha sisi wenyewe Watanzania tukiwa na uwekezaji wa nje. Vijana wote ambao tumeanza nao from A mpaka sasa hivi tupo kwenye karibia tunaelekea kwenye Z ni Watanzania. Kwa hiyo kwanza kabisa ujuzi unabakia hapa hapa. Mbali na kwamba wajuzi wetu na wataalamu wetu na sisi sote ni Watanzania, lakini bado kuna vitu tunaendelea kujifunza na tunaendelea kuelimika navyo zaidi. Kama nilivyosema, ni project ya kwanza, haijawahi kuwepo. Kwa hiyo ujuzi wa kuwafundisha wanyama na kuwa marafiki namna hii haikuwepo. Kwa hiyo sisi tunaweza tukasema ndio tumekuwa wa kwanza kufanya kitu cha namna hii. Kwa hiyo tumeongeza wataalamu, tumeongeza ujuzi kwa Watanzania. Lakini mbali na hapo, mbali na ajira, kwamba ajira tunapata Watanzania wenyewe, serikali inapata kipato pia, kwa sababu tutalipa kodi kupitia hii bidhaa ambayo tunaifanya hapa ndani. Lakini mbali na hapo pia tumeitangaza Tanzania sisi kama sisi. Tumeitangaza Tanzania kwenda kwenye nchi mbalimbali, umefahamu. Unajua nchi za Kiarabu wanapenda sana product kama hii. Na sisi mwanzo tulisema target yetu kubwa ilikuwa ni kwao, lakini na nchi nyingine mbalimbali. Lakini mbali na hapo hata sisi tunaweza tukasema pia kabla tujetangaza Tanzania, Mheshimiwa Rais ameweza kutusaidia kwa asilimia kubwa kwenye upande wa Royal Tour. Ameitangaza Tanzania, lakini pia wageni wamekuwa ni wengi sasa hivi wanamiminika ndani ya nchi, utalii umekuwa ni mkubwa sana. Juzi hapa imepita labda mwezi mmoja, alikuja mchezaji wa zamani Manchester United ambaye sasa hivi anachezea PSG, anaitwa Ander Herrera. Wametembelea mbuga za wanyama mbalimbali, walienda Serengeti, wameenda Ngorongoro na walikuwa wanataka kufly kwenda Zanzibar. Lakini sasa upande wa pili kule Kenya ambako kuna Giraffe Manor, Icardi mchezaji pia wa PSG alikuwa kule. Sasa mke wa Ander Herrera alivyoona akauliza wale, ilikuwa ni kampuni ya Goshen, kwamba hakuna kivutio kama cha Giraffe Manor Tanzania. Wakaambia kipo, SEVALWILD. Sasa mke wake akaomba, naomba na mimi niende, nataka nione wanyama kwa karibu zaidi. Kwa hiyo nikapigiwa simu na nikawaruhusu wakaja. Kwa hiyo wamekuja na wamefurahi na wametutangaza zaidi. Kwa hiyo vivutio vya asili vinabaki vivutio vya asili. Na hivi vivutio vya kuwa karibu na wanyama hivi ni vigezo tu vya tofauti ya nani vya pembeni. Kwa hiyo watakuja wataangalia asili yao waliokwenda kule, lakini mwisho wa siku watataka kuja kuwaona pia na kuwalisha kwa ukaribu zaidi. Lakini pia wako ambao wanakuja hapa na pia wakitoka hapa tunawarudisha waende kwenye vivutio vya asili. Mlima Kilimanjaro hatuko nao mbali sana, kwa upande tu wa kushoto hapa Mlima Kilimanjaro jioni unauona vizuri. Wanyama wako ni wengi sana. Kuna geti pia liko pale linafunguliwa la serikali. Pia ni utalii ambao watakuwa wanakuja watu wanatalii na kwenda kuona wanyama wanawaona.
Okay, basi tunaomba kushukuru kwanza kwa kutukaribisha, lakini kwa kuweza sasa kupata nafasi hata ya kuweza kuwaona hawa wanyama live, na maana sisi tutakuwa tena mabalozi wazuri sana tutakapofika kwenye kampuni yetu.
Karibuni sana sana sana.
Asante.
Yeah.
Mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, hii ni SEVALWILD Life. Hakika vivutio vya kuvutia sana kwa sababu kama unavyoona kuna wanyama, lakini pia twiga mnawaona hivyo tunalishana nao, tunafanya vitu vingi. Yaani kuna vitu vingi ambavyo kiukweli hata wewe ukiwepo huko basi usisite kuja, kwa sababu ni sehemu ambayo kwa kweli hata watoto wataenjoy na wataweka historia nzuri sana. Mimi naomba sana tuzidi kuwashukuru ambao wameweza kuibeba safari yetu kutoka Dar es Salaam, wengine kutoka Arusha mpaka tukafika hapa eneo la Sanya Juu SEVALWILD Life kwa ajili ya kuweza kujifunza mambo mengi na kukuletea wewe mpenzi mtazamaji kujua mambo mengi yanaendelea hapa na nini ambacho kinafanya basi hadi tunaweza kukaa na simba na kufanya vitu mbalimbali. Naomba sana kuwashukuru Crazy Fish Restaurant ambao wapo maeneo ya kaskazini mwa Zanzibar Matemwe, ambapo pale ukifika pale unapata kinywaji, lakini unaweza kupata muda mzuri wa kwenda kuogelea na wale samaki pendwa kabisa dolphin. Lakini hawa hao Crazy Fish basi wana kampuni yao mama inaitwa Oleza Zanzibar, ambayo kwa kweli nao wana vitu vingi vizuri sana. Kama tunaomba tukushukuru sana kwa sababu umetuwezesha kujifunza na kuweza kupata vitu. Wengi walikuwa wanaweza kwamba tunaweza tukaenda nje ya nchi, lakini kumbe kila kitu kinapatikana hapa SEVALWILD Life. Ulikuwa na mimi Melda Mtema.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.